Takwimu zinaonyesha kila siku watoto watano huzaliwa wilayani Lushoto mkoani Tanga. Licha ya kuwepo kwa huduma za afya zitolewazo na serikali, bado uhaba wa vifaa tiba umekuwa changamoto katika hospitali za Bumbuli na hospitali ya wilaya ya Lushoto, kama wanavyoeleza kina mama wanaopata tiba kwenye hospitali hizo.
Sababu mkituletea kama hivi na sisi kwa hali zetu tulizokuwa nazo hapa, tunajua baridi, watoto hivi baridi wasipate na baridi pamoja na sisi wenyewe. Sisi tunashukuru mkituletea hivi,
lakini watusaidie tena vingine, maana bado hatuna vingine vilivyobakia.
Dr. Kandwi Lusingu ni kaimu mganga mkuu wa hospitali ya wilaya Lushoto. Hapa anaeleza ukubwa wa tatizo katika eneo lake.
Vifaa tiba kwa kweli tunavyo, lakini bado tuna uhitaji. Unajua hospitali hakuna siku unasema sasa vimetosha. Unaweza mashuka leo unayo 50, kesho unashangaa yamepungua. Kuna mengine yanakuwa yamechafuka, yafai kabisa, kuna mengine yanapotea na vitu kama hivyo, lakini ni jambo ambalo vifaa tiba kwa kweli tungependa wakifika, wengine wanakuja wanauliza labda uhitaji gani, basi tunaweza kushirikiana nao na kuwaeleza kipi ambacho hatuna waweze kutusaidia.
Kufuatia hali hiyo, mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF wilaya ya Lushoto umetoa mashuka 100 kwa ajili ya kusaidia upungufu uliopo hospitalini hapo.
Tumeangalia mahitaji mengi ni kwa ajili ya wakina mama. Wamama wajawazito wanahitaji matunzo au care zaidi kuliko wagonjwa wengine wa kawaida. Kwa hiyo unakuta kwa wakina mama hata mashuka yanatumika mengi kuliko wodi nyingine. Kwenye wodi za uzazi amini yanatumika mashuka mengi kuliko wodi nyingine za kawaida. Tumeambiwa kitanda kimoja pengine kinahitaji mashuka 8 kwa siku. Kwa hiyo tukaona ngoja angalau tuchangie kupunguza uhaba.
Zaidi ya asilimia 90 ya wanawake wajawazito wilayani Lushoto wanajifungua katika vituo vya afya pamoja na zahanati. Nikiripoti kutoka wilayani Lushoto mkoani Tanga, mimi ni Tom Machupa, Tanga TV.